Sema ameshambuliwa na system. Leo wanalalamika eti walinzi wa serikali wameondolewa, wale wale system wale wale waliolalamika kwamba wamemuua, wamepiga simu Lissu, ni uongo, lakini leo wameondolewa kwa sababu ya issue ya corona, wanakuwa wamegoma. Leo wanaandika eti mheshimiwa Mbowe ameondolewa walinzi wake, wale wale system. Uongo. Mheshimiwa Spika, tupo corona. Mheshimiwa Mbowe anatuambia lockdown. Mchana anasema lockdown, usiku anakwenda baa kulewa. Mchana lockdown,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Usiku.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lijoalikali, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa ndugu yangu Lijualikali kwamba Mnedeli anayetajwa ndio anakaa Joyce Mukya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lijualikali, endelea, mnapokea taarifa?
Nimeipokea. Mheshimiwa Spika, jiulize, nataka tujiulize, Chadema imekuwa ikilalamika kwamba Dodoma salama, Lissu kashambuliwa. Hivi inawezekanaje KB atembee usiku peke yake, ana ulinzi usiku wa manane, wala hana mtu yeyote wa kumsaidia usiku? KB atembee usiku sasa peke yake, na watu wanasema kwamba wao ni chama chenye umakini, chama ambacho kinajiandaa kushika dola, kwa ni makini. Hivi unawezaje kuwa makini unashindwa kulinda uhai wako mwenyewe? Ni umakini gani huo? Umakini upi huo? Na umeshasema Lissu ameshambuliwa Dodoma, wewe kiongozi mkubwa unatembea peke yako usiku peke yako, alafu hizi ndio unasema hizi ndio akili mbadala. Yaani akili mbadala ndio hii sasa. Hii ndio akili mbadala hii ya kujifanya kwenye kikao unajifanya live, utaki sijui watu sijui tu tuna usiku unakwenda baa na wenzako mnakunywa mnalewa. Tungeweza kukaa kimya, lakini kwa sababu wameisingizia serikali kwamba eti ameshambuliwa kisiasa, kwa sababu wameingiza siasa yeye mwenyewe kwa kusema kwamba eti serikali ama sijui hivi, mtu anataka kuzuia kwa ajili ya uchaguzi akuvunje leo, uvunje leo uchaguzi wa mwezi wa 10 uvunje leo kweli? Alafu una serikali inakupa askari wanakaa kwenye mlango wako wanakulinda miezi yote hii, yaani leo asubuhi eti ndio kuje kimguu leo. Watanzania naomba mfahamu. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, natamani kukonfess hapa, hii michezo inafanyika, hii michezo inafanyika, na ukitaka kujua ni usanii. Kwa nini kaenda Mchuka na sigara? Kaogopa nini kwenda General? Alijua akiwa serikalini pale watamwonyesha kwamba amelewa, watasema tu jamaa kwa mzee alikuwa amelewa, watasema tu. Akaona akimbilia kule private ili akinaje kwamba atafichua siri. Mheshimiwa Spika, mimi hapo Morogoro nilikuwa nimekuwa na kesi, baada ya kuona jambo halijakaa sawa pale, basi taona. Kwa hiyo haya mambo jamani, haya mambo tunayafanyaga. Kwa hiyo niwaombe, na kama unavyoona Mheshimiwa Spika, hapa kuko kutupu hivi ninavyokuambia, nimeambiwa kaenda kupanda ndege Dar es Salaam, wala hata kutoka hayupo tena. Hivi ninavyoongeza hivi, Mtuka pale hayupo, kakimbia tayari. Hivi ninavyoongeza hivi hayupo hospitalini. Wanasema kavunja miguu, amekanyagwa kanyagwa.
Hivi wewe wanaume wako na kanyaga wewe uinuke wewe. Kweli? Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli na Serikali ya Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambie mko sehemu sahihi na salama. Huu ujanja ujanja huu hautawafikisha sehemu yoyote, ni kujipotezea muda na ni sehemu ya kutaka tu. Basi mimi ndio wanasema huku ni sehemu ya watu pale zao tu, dili tu, hawana nia yoyote ya kusaidia nchi hii, hakuna nia. Ni watu vijana wanachama sehemu wananchi kawaida wanadhani kwamba watu wana imani ya kukomboa nchi. Watu wanatumia vibaya imani yenu, yaani hiyo imani ambayo mnayo, ambayo mnadhani kwamba sijui CCM haiwezi kuwasaidia, hiyo imani ambayo mnayo, wenzenu kina Mbowe na wenzake wanaitumia vibaya kupiga fedha. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninakwambia ukweli, huyu mzee haumwi, huyu mzee hajapigwa, hajakanyagwa, huyu mzee alilewa, kaanguka, kavunjika kifundo cha mguu. Full stop. Ninaunga mkono Azimio. Nashukuru sana.
Waheshimiwa wabunge, huo ni mchango wa Mheshimiwa Peter JUALIKALI. Mambo haya yanatuhusu sisi wabunge wenyewe kwa wenyewe, ndio maana kuna kidogo nilishindwa kueleza, lakini mmeelewa kwa nini nilishindwa kueleza.